Wa ITV, tuko eneo la Kigogo Kisiwani ambapo mtoto mmoja amenusurika kufariki dunia baada ya kutumbukia kwenye mto huu ambao unatokea Kibangu. Hebu tuwasikilize mashuhuda wanalipi la kuzungumzia.
Wenyewe tulikuwa hatuna habari, tulikuwa tupo busy na matokeo yetu hapa. Ikadi bahati mbaya tunasikia wenzao wanambia, "Oh, mtoto kaingia kaingia," tukabidi na sisi tuangalie vizuri. Kuangalia vizuri ndo tukamwona anaelea ndani ya maji huko. Inabidi niingie nimtoe.
Sasa hivi anaendeleaje?
Yes, sasa hivi sijajua anaendelea vizuri, sijajua anaendelea vipi, maana mama yake naona ashamchukua.
Kwa sababu watoto hapa si unajua movement za hapa, watoto huwa wanacheza cheza hapa kwenye nanili. Sasa yule kadi yule mtoto alivyokuwa amesimama pale, sijui alikuwa anajua sijui ni kama yani ambapo sehemu ni pagumu kama hivi, si ndio? Sasa ina maana alivyoingia kule ndio yule mtoto alivyoingia akaja ameingia amekuja amekutokea huko, jamaa wangu yule ndio amekuja amemuokoa hapa.
Na watoto wanafuata nini eneo kama hili hatarishi?
Tujui kwa sababu watoto si unajua huku mama Uswahilini watu wanavyoishi, kwa sababu watoto wanakuja wanashangaa shangaa maji. Si unajua watoto wa Uswahilini na jinsi malezi walivyolelewa na wazazi wao. Kwa hiyo wanashindwa kujitambua muda mwingine mpaka wawasimamie wazazi wao.
Nilikuwepo na natoa matakataka. Yule mtoto sasa kaona ile chama, kavuta, yule mtoto anapaa kazama, mimi hapa nimemshikilia. Yule dogo anazidi kuvuta, mimi mwenyewe pia nazidi kwenda. Yule dogo kateleza mkononi kwangu, kaingia maji, katokea kule, nikamwambia kaka, jamaa kuna mtu kadumbukia, kaingia mle ndani. Yule mkaka kaja kamuokoa, anambia mtoto usilete hatari kubwa sana. Ina hatari kubwa sana maji ndio mimi sasa mdogo wangu sio kudumbukia, mimi kaondoka zangu.
Lakini kwani mnafanya nini hapa watoto wote hapa kwenye eneo hatarishi kama hili?
Sisi tulikuwa tunasaidia tukutoa madude.